Mwea kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya watu 23. 23 hao waliopoteza maisha yao baada ya kubugia pombe haramu. Hakimu mwandamizi Steven Nyaga ameamuru maafisa hao kubakia korokoroni kwa siku 15. Henry Tende na maelezo kamili.
Gurudumu la haki kwa waathiriwa 23 waliopoteza maisha baada ya kubugia pombe haramu eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, limeanza kubingirika. Washukiwa wanne wa polisi Francis Muteithi, Brian Mwaniki Kariuki, wote wanaohudumu katika kituo cha polisi cha Kiamashiri, na Kenneth Mugambi ambaye anahudumu katika kituo cha polisi cha Kabete, wote wakikabiliwa na mashtaka ya kuuza pombe hiyo ya mauti. Sasa watabakia chini ya himaya ya polisi kwa siku 15 zaidi.
The application is has merits. It's a matter of public interest. The allegation is heavy. A lot needs to be done to track on whatever transpired to lead to the deaths at Kangai. Therefore, the application is allowed. Respondents shall be detained for the 15 requested days at Kerugoya Police Station.
Mahakama ya Baricho chini ya hakimu mwandamizi Stephen Nyaga hii leo ikikubali ombi la upande wa mashtaka la kuwazuilia maafisa hao kuruhusu uchunguzi kukamilika.
They should be accorded humane treatment while in custody, noting the health concerns by the four respondents, and in addition noting that they are supposed to be presumed innocent as we speak.
Mkono mrefu wa sheria unawaandama wanne hao ambao kulingana na upande wa mashtaka waliruhusu pombe haramu iliyokuwa ikihifadhiwa kama ushahidi katika kituo cha polisi cha Kiamashiri eneo la Mwea kuanzia mwaka 2021 na kuuzia wananchi kinyume cha sheria, madhara yake yakiwa vifo vya watu 23 na wengine wakipofuka. Mmiliki wa baa ya California John Muriithi, ambapo pombe hiyo iliuzwa kwa waathiriwa, tayari amefikishwa katika mahakama hiyo ya Baricho na kukana shtaka la mauaji na la kuuza pombe isiyoidhinishwa. Hakimu Stephen Nyaga ameamuru maafisa hao wanne na mmiliki wa jumba hilo la burudani.